Meneja yangu kanirekodi, tumetoka hapo nimeondoka zetu, tumeenda zetu kazini. Kwa maisha ya social media ni ya uongo ya hali ya juu. Ya uongo sana. Leo asubuhi mimi hapa nimeamka tunaosha mbwa na meneja yangu tunaosha mbwa. Lakini leo baadaye nikiwaachia hapa mbwa utajua mbwa Mwijaku na daktari anakuwa anaenda kuangalia, kuwaosha, kufanya nini. Umeshapata? Na kweli daktari mimi akija kuwachoma sindano na mrekodi daktari anaingia. Kwa mtu utakao utaumia, kumbe kwa hudumia mbwa sasa inabidi uwe na daktari, utajua ni hali gharama. Lakini kumbe umesikia dawa ya mbwa inavonuka.
Yeah, nasikia.
Lakini nimekaa hapa, tumeamka asubuhi tumeosha mbwa sisi na mbwa watano. Tumeosha hapa, tumemaliza, tumekaa pembeni. Baadaye tunataka wakauke tupige nao picha. Kwa ukiingia Instagram utakuta kuna daktari anakuja kuwahudumia mbwa wangu. Kwa hiyo leo utaweza kujua Mwijaku ana fulani expensive sana. Kumbe ni ya uongo. Kwa hiyo maisha ya social media ni ya uongo. Yale mambo tunayatenda ambayo faida kwako hatukuonyeshi. Mambo mazuri faida kwako hatukuonyeshi. Na good example mimi naambia mtu kama Harmonize, kama mtu utaweza kubahatika kukaa karibu na Harmonize, utafanikiwa sana.
Harmonize.
Harmonize maisha anawapelekea watu tofauti na ukutane mawazo anayokupa. Mawazo anayokupa Harmonize ni mawazo bora kuliko maisha anayokupa social media. Ukipata bahati ya kukaa na Harmonize dakika 10 tu unachuma. Huwa kila nikaa naye Harmonize dakika 10 tu napata kitu kizuri sana kufanya. Kitu kizuri sana nafanya na kinaniongezea tija katika maisha yangu, kinaniongezea value. Na ndio maana nitaendelea kumheshimu. Na niwaambie hata vijana wanaokuwa karibu na watu maarufu, angalia, usiombe hela. Mwambie akuibie mawazo. Yaani ukutana naye achote mawazo yake akwambie Mwijaku, kesho fanya 1 2 3 4 5, ukishafanya hichi kitaita impact, hiki kitaita impact, hii unapata hela huko.
Mimi nakuachia mic bwana. Vijana kutoka vyuo vikuu wanahitaji chakula cha ubongo kutoka kwa Mwijaku.
Kikubwa mimi niwaambie tu vijana wote wa chuo kikuu, vijana wote wa elimu ya juu, haijalishi unasoma degree, diploma au stakabadhi. Katika maisha yako unatakiwa ufocus. Focus kwa kile kitu unachokiamini, focus kwa kitu ambacho unakiona kitakuletea tija na unakifanya kwa furaha. Usifanye kitu ambacho huna furaha nacho. Usifanye kitu ambacho huna mapenzi nacho. Ndio mwisho wake wa kufanya, ufanye ili upate mshahara. Lakini ukifanya kitu kwa mapenzi, hata mshahara ukichelewa, you feel proud kukifanya. Kwa hiyo kikubwa, focus, focus, focus and love what you are doing.